Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu zangu, alhamdulillah tumesoma dua leo. Tuliahidi tutasoma dua ya mwaka mpya wa Kiislamu, na hivi sasa pamepoa, watoto wote tumekwisha waruhusu, saizi ni usiku, maana ni watoto wadogo, lazima waende majumbani saizi usiku. Lakini niko hapa na ndugu yangu huyu Ustazi Yusufu, tumemaliza dua yetu
Naam.
Na alhamdulillah, tumuombe Allah dua hii iwe ni sababu ya kututengenezea mambo yetu, Kutusahilishia kila lililokuwa zito lipate kuwa zuri.
Amin. Amin inshallah. Amin ya rabbal alamin.
Lakini vile vile Mwenyezi Mungu azitengeneze biashara zetu Na Allah atushushie riziki zetu insha Allah.
Amin. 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 Amin.
Sasa basi, kesho Mungu akipenda, kuna wale watu ambao walikuwa wanatakiwa wapewe bukhuri zao kesho. Uisikiapo sauti hii kesho, naomba ukiona umesahaulika kupigiwa simu, basi we mwenyewe piga simu uulize, ustadhi, vipi kuhusu zile bukhuri? Mimi ni fulani fulani, insha Allah tutakupatia na we bukhuri yako. Lakini jambo lingine muhimu sana, hapa tulipo ni madrasa ya Qur'ani. Mimi ni mwalimu wa Qur'ani na ndugu yangu Sheikh Yusuf ni mwalimu wa Qur'ani. Mara nyingi sana mimi nakuwa simo sana kusomesha sana, ila mwenzangu yeye ni every day, iwe jua iwe mvua, yuko na watoto hapa. Sasa basi, bila ya shaka tangu tumeanza dua, tulifanya dua ya live, mazingira mmeyaona ya chuo chetu, manake yanahitaji kuimarishwa. Wenzetu wasiokuwa Waislamu, yani Wakristo, hawawezi wakasomea mazingira kama haya. Mazingira yao ni mazuri sana, lakini sisi mazingira yetu kidogo yanakuwa mabovu, hususan kama haya tuliyokuwa nayo. Tunaomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanaotupenda katika chaneli yetu, hii ndiyo madrasa ya chaneli yetu. Usije ukafikiri sisi ni brandi kubwa, tuna mamadrasa ya ghorofa. Hakuna. Madrasa yetu sisi ndiyo hii unayoiona hapa, ni hii. Sasa hebu waoneshe kwanza mazingira ya madrasa hii, ndio tunasomesha watoto hii.
Kama nilivyokuambia ni kama emergency.
Onesha ubao, madirisha ndo kama saizi ni usiku eh? Piga mpaka huku. Hii ni madrasa ya emergency tu. Hii ni madrasa ya emergency. Madarasa yetu tunayo, tunayajenga. Nafikiri utanielewa. Tunayo madarasa, tuna ujenzi wa madrasa. Hili ni darasa la emergency, ila tuna ujenzi wa madrasa. Tunaomba msaada wenu wadau, tunaomba mtusaidie kujenga madrasa. Ikiwa unaweza kutujengea madrasa, tunatamani tuweze kupata madarasa matatu tu, yaani ni kama vile viumba vitatu vya madarasa, viumba vitatu, tupate na ofisi moja ya walimu basi. Hatutaki mambo mengi sana, madarasa matatu. Kama kuna mtu yuko tayari anataka kutujengea haya madarasa, wala usipate tabu, we njoo tulipo, tutakushika mkono, tutakuonesha madarasa yetu uyajenge mwanzo mwisho, kama uko tayari. Lakini kama hatutapata mtu mmoja, wanaweza wakajitokeza wawili watatu, wakashikamana, kila mmoja akabeba darasa moja, huyu akajenga darasa moja, mwingine moja na mwingine moja na mwingine akajenga ofisi, tukawa tumemaliza, au sio Sheikh?
Yes.
Lakini kama hivyo haiwezekani, basi sio mbaya, unaweza ukatuma shilingi 10,000 kwa ajili 20,000.
Na
Mfuko mmoja wa simenti unauzwa 18,500 sasa hivi.
Makadirio pale tunatakiwa tupate kama mifuko mingapi kwa unavyohisi wewe?
Kutokana na mazingira
Kwa makadirio tufanye hivi, tutaweka makadirio baadaye, ila insha Allah tunahitaji mifuko ya simenti.
Sana sana mbao.
Hilo la kwanza. Pili, tunahitaji mbao kwa ajili ya kupaua. Tunahitaji simenti, plasta chini na kila kitu, na plasta na huku ukutani, na kuanzisha madarasa mengine ambayo bado hayajaanza, lakini pia darasa ambalo tayari limekwisha anza kufikia level nzuri, tunahitaji mbao, hususan tunataka mbao, tunataka bati, alafu na simenti na tofali kwa ajili ya kuanzisha madarasa mengine ambayo bado hatujaanza kuyainua. Sasa madarasa haya insha Allah, kama kuna mtu atajitokeza yuko mfadhili wa kutufanyia kila kitu, alhamdulillah, na tutamfanyia sana dua sisi na watoto wetu. Lakini ikiwa hakuna mfadhili, wafadhili wetu sisi ni mtu mmoja mmoja, insha Allah tunakupa namba zetu za simu, unaweza kututumia mchango wako kupitia namba ya Ustazi Yusuf. Shekhe, naomba ututajie namba ya simu ambayo watu wakituma michango yao basi itaingia na kuweza kufanya ujenzi moja kwa moja. Tutajie namba insha Allah.
Kwa namba ambazo niko nazo mimi, niko na namba ya Halotel, lakini vile vile niko na namba ya Airtel, kwamba kuna Halo Pesa na kuna Airtel Money.
Sauti.
Ima kwa upande wa namba ya Halotel ni 0637007471. Hiyo ni namba ya Halotel, 0637007471.
Naam.
Jina linatoka Abdul Latif Sadiq.
Haya, Abdul Latifu Sadiki. Sasa hizi ni namba za kutuma mchango wa kujenga madrasa yetu. Kama unahitaji maelekezo mengine yoyote, basi piga kwenye namba hizo. Ukipiga namba hizo atapokea Shekhe Yusuf. Aidha, ukitaka maelekezo kutoka kwangu nipigie kwa nambari ya 0767521944. Hii ni madrasa yetu sisi, wafundishaji ni mimi na Shekhe Yusuf. Kwa hiyo mimi nimemwachia huyu bwana mdogo wangu huyu, nikamwambia shikilia darsa hili, pambana na darsa, mimi nikiwa naendeleza na mambo mengine. Kwa hiyo hili ni darasa letu, tunahitaji liimarike, na hapa ndiyo kituo maalum cha chaneli ya Turiyu TV kitakapokuja kusimikwa vizuri insha Allah.
Inshallah.
Mwisho kabisa tunasema tunakutakieni baraka za mwaka mpya wa Kiislamu. Kullu amun wa antum bikhair.
Wa antum bikhairin
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
wa rahmatullahi wa barakatuh.